Katika mada tunapoangazia suala zima la biashara na uchumi, je, wananchi katika ngazi hii ya mashinani wana yepi ya kuzungumzia suala hilo? Muweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Uchumi mwaka huu wa 2026 mimi naona utaimarika, manake tunaenda kwa kipindi cha siasa. Kwa hiyo mimi naona uchumi kidogo utapanda, manake pesa itakuwa na flow, wanasiasa ndio watakuwa wanajitokeza mtaani, so naona uchumi kidogo utainuka.
Mi naona kwamba uchumi kwa kuimarika unaanza na mwananchi pale chini. Kama mwananchi pale chini hata chakula cha siku moja anapata shida kukipata, huo uchumi inaonekana haujaimarika. Lakini tuombe Mungu kwamba hii 2026 tunamwomba Bwana Rais Ruto afanye mikakati za kuimprove lifestyle na economy ya watu kutoka pale chini. Watu pale chini wanaumia, matajiri ndio wanafaidika. Mwananchi wa chini hakuna kitu anapata, anahangaika, hata chakula chenyewe cha mchana hawezi pata.
Mwaka huu mimi uchumi umekuwa chini sana, lakini kwa vile siasa zinakaribia, tuombe Mwenyezi Mungu kama uchumi utakuwa juu. Sasa rais yeye mwenyewe angefanya pesa at least ziwe kwa mfuko wa mwananchi. Sasa mwananchi pia hana pesa, anaumia sana, na hapo ndo maanake kila mtu analia uchumi umekuwa chini.
Mwananchi
Lakini tuombe Mwenyezi Mungu katika huu mwaka wa 2026 uwe uchumi upande.
Ndizo hisia kutoka kwa wakazi wa kaunti hii hapa, wakisisitiza umuhimu wa serikali kuweza kuweka sera madhubuti kuhakikisha kwamba uchumi na biashara zinaimarika mwaka huu 2026. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Leo tuko hapa eneo la Tala ambapo tutakutana na wananchi katika kuzamia hii mada ya darubini ya uchumi mwaka 2026. Wacha tusikie wanayapi kwa leo.
Mimi nikiangalia mambo ya uchumi kama mwanabodaboda, hakika mimi naona tumefinyika zaidi kwa sababu mafuta iko bei iko juu zaidi. Unapata hata ukienda kufanya bodaboda ilihali unapaswa jioni uende tu na kaunga, uende na kamaziwa nyumbani, unapata uwezi enda nako kwa sababu mafuta iko juu sana. Kila nauliza President William Samoei Ruto wakati alikuwa anapiga campaign alikuwa ametueleza ya kuwa ya kwamba sisi wana bodaboda, mama wa boga au wote atatuangalia, lakini sasa hivi vile tunaangalia ni ya kuwa ya kwamba President William Samoei Ruto umetusahau sisi kama wana bodaboda na mama boga. So kile mimi ninakuomba ni kitu ya kwanza, hata kama hizi masuala zingine utatuangalilia, utuangalilia swala ya mafuta, kwa sababu mafuta iko bei kali zaidi. Unapata kama pikipiki ile natumia pikipiki ya mkopo. Ukiangalia ile simu natumia simu ya mkopo. Ukiangalia hata end of the day nikienda nyumbani, unapata hata yule bibi unatumia yule uko nayo nyumbani ni wa mkopo. Unapata end of the day yale mambo ambao pale nyumbani ukifika kama mwanaume unapata hata masuala zingine huwezi shughulikia.
Ili swala la uchumi yake limekuwa nightmare kwetu sisi bana, kama wananchi tumefinyika kila kona yani. Yani hakuna mahali ambapo pana nafuu yani. Ukienda kazini mambo ni magumu, mishahara ni midogo, vitu zipo juu, unga umepanda, sukari imepanda, majani chai, maziwa, yani hata unashindwa wewe niko wapi, tuko wapi? Yani sisi wananchi wadogo sisi tunaumia sana. Na nafikiri huko hao watu wa juu juu hao wa serikalini, jaribuni sana muangalie sisi watu wa chini. Sisi watu wa chini mnatuongezea mafuta bei, mnatuongezea kila kitu bei, sukari mnatupandishia bei. Nyinyi hamwezi jua ule ugumu tunaopitia ama yale machungu ambayo tunapitia. Kwa sababu gani? Nyinyi kwenu ni nywe, pesa kwenu zinapatikana.
Kama wanarika tulikuwa tumetazamia sana mambo ya hii Nyota, na ukweli mambo ya Nyota ilipeana pesa kidogo sana, na walikuwa tena watu kidogo, watu ambao walifanya kuchaguliwa. Hasa mtu kiukweli ukipewa 20,000 utaifanyia kazi gani? 20,000 haiwezi lipa kodi, haiwezi anzisha biashara, ulipe watu wa manispaa na pia wewe uweze kujikimu. Tungepatiwa angalau 100,000 ama 50,000 inaweza ikafanya kitu ambacho at least unaweza ukaketa ukalipa kodi ya nyumba, ukalipa mahali utaanzia, ukaona na watu wa kanjo na ukaweza kufanya nini, ukaweza kujikimu kimaisha. Kitu kingine ni kuhusu vile tulikuwa tumeambiwa pesa mfukoni halafu chakula mezani. Sasa hamna hela, hela hatuna, chakula Chakula hatuna. Kwa hivyo ningeomba viongozi wetu ambao wako huko juu waweze kutuangalia sana sisi ambao tuko hapa chini, kwa sababu wakija kama wana bodaboda juzi walifanywa, walikusanywa, wakaambiwa tuko na mkutano tutafanya hivi na hivi tuweze kuwasaidia, na wakapewa shilingi 1000. Sasa mtu wa boda kama umempatia shilingi 1000 kiukweli itamsaidia nini? Mafuta ndio yuko juu, spare ndio hizo ziko juu, halafu huyu mtu amepewa shilingi 1000 kiukweli. Viongozi mimi tunawaomba kama sisi ambao wanarika muweze kutuangalia sana hili swala tuweze kusaidika.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala katika kaunti ndogo ya Matungulu, ambao wengi wao wasema uchumi hauendelei vizuri na serikali yafaa kuangalia iteremshe vitu kama mafuta pamoja na stima ili uchumi pia uteremke. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Na kila mwaka unapoanza, Wakenya huwa na matarajio ya kuimarika kwa njia mbalimbali ikiwamo kuimarika kiuchumi. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili ili na watueleze matarajio yao ni yapi kuhusiana na uchumi wa nchi na kibinafsi.
Kwa majina naitwa Lameko Masire, ni mkaaji wa hii Nyamira. Mimi kuona hii Kenya hakuna siku uchumi itaimarika tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Juzi tumeona William Ruto akisema watoto waende shule wasome bila pesa, bila uniform, bila anything. Huyu the same same president anasema ati Kenya inaelekea Singapore. Kama hii ndio njia ya kwenda Singapore, afadhali tubaki kwenye tulikuwa. Uchumi itaimarika aje ukitaka walimu watafute pesa kwa mfuko yao waende kulisha watoto wetu shule? It means capitation haiko. Kitu yenye president ameweza peke yake kuimarisha uchumi ni ile ya watu wake, au wanatembea na yeye kila mahali, mambo ya kusurura kila mahali, kusema Kenya two term, two term, hiyo peke yake ndio wanaweza.
Uchumi ungenawiri vizuri kama kweli rais mwenyewe angeachana na mambo ya campaign. Amefanya campaign tangu 2018, yeye ni campaign tu mpaka saa hii bado haamini kama yeye ni rais. Anafanya campaign tu kila wakati, kila wakati juu ya magari, ni wangapi hapa watutam, watutam, watutam. President ambaye ana uwezo wa kubadilisha nchi, ana uwezo wa kuweka mikakati ya kubadilisha nchi, na ana uwezo wa kufanya maofisi, mashirika. Hii maneno mnaona ya Singapore hii hakuna, na wananchi tukubaliane. Ukiangalia saa hii kila mtu akisema kwamba kuna shida nchini, ni kweli kuna shida, lakini President Ruto haoni hiyo, yeye anaona two term.
Uchumi ya Kenya inaimarika kwanza wakati mtu amesoma. Akisoma atapata akili ya kutafuta pesa. Wewe ambia mtu uchumi itakuwa ukiwa unasurura kwa magari juu, uko na maadvisors wako kwa ofisi unawalipa milioni 2 karibu kila mwezi, watu wanafunzi hawana pesa. Ile kitu tunasema kwamba ile pesa yote ile tunasema misplaced priorities, hiyo pesa itolewe yote ilipe nini, ilipe ndio uchumi uweze kuimarika. Uchumi mwingine utaimarika aje ikiwa tunasema kwa kisungu health sector, idara ya afya, SHA haifanyi kazi. Ukienda hospitali hakuna madawa. Juzi tumeona hapa mama na mtoto amekufia ndani, badala asaidiwe, sababu sio ni uchumi. Uchumi ingekuwa mzuri angekuwa amefika hospitali anafanyiwa upasuaji, kila kitu inakwisha.
Viongozi ambao tulichagua ukianzia Mheshimiwa Rais ana nia ya kuimarisha uchumi wa nchi ya Kenya. Sababu ambayo inafanya niseme hivyo ni kwamba unaangalia priorities. Unaangalia rais anafanya vitu akiwa na nia gani. Rais ana nia gani ya kuimarisha uchumi wa ule mtu wa chini. Kitu cha kwanza, hawa watu wa biashara ndogo ndogo nikiwemo mmoja wao, tunaumizwa na ile mambo ya taxes iko. Ukiangalia hizi taxes ambazo serikali iliweka ziko juu sana. Serikali inataka taxes lakini in refund haitengenezi grounds ya kufanya biashara iwe stable.
Ndiyo tax patikana.
Juzi mumeona msichana mwanamke mmoja huko Nakuru akijifungia katika biashara yake, anataka kujinyonga kwamba ana wateja. Hizi biashara ndogo ndogo zimefinyika kwa sababu mwananchi amefinyika. Rais mwenyewe ako na advisors wenye wamesurpass hata ile katiba inatakikana. Ukiangalia wastages, we angalia saa hii wabunge wanapita na mandege huku juu wakienda sijui all over the country. Vitu ambazo wanakuja kufanya ni siasa tu, hakuna ile nia ya kuimarisha uchumi.
Na hayo ni maoni ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, takriban kila anayezungumza akitilia shaka uwezekano wa uchumi na biashara kuimarika mwaka huu, ukizidi kutoa changamoto kwa viongozi walio mamlakani kuonyesha nia ya kuimarisha uchumi wa nchi na wa wananchi kwa jumla. Nikiripoti runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Last year bei ya chai ilikuwa 12 shillings. Ukiona hiyo 12 shillings hata ukigawanya haiwezi toshea hata mbolea, haiwezi toshea tajiri alafu mtu wa kuchuna. Unaona hiyo bei ilikuwa duni kabisa kwa mkulima. So this year tuna expect at least imarike kidogo ndo sisi vijana tupate ajira. Number 2, tusitegemee majani peke yake kama ndo tupate pesa. Inafaa tufanye kitu inaitwa diversification. For example, tumeonana hii this constituency kuna watu wamepanda avocado. So tukijengewa kiwanda cha avocado tunaona itakuwa mzuri juu vijana wengi hata watapata ajira huko.
Tunataka hawa wajumbe wapitishe hiyo kwa parliament hiyo tupate pesa kwa mfuko. Na mimi nahimiza hawa hata PS Rono waangalie hiyo sana. Sio tu kuzungumza tu kila wakati, kila wakati, kila wakati na tuone kitu kwa mfuko. Hata saa hizi hatuna pesa ya kusomesha hawa watoto wetu. Vile sasa pesa tulipata shilingi 12. Hiyo 12 shillings. 12 shillings, imagine. Na wakulima wanaamka asubuhi, wanaenda kuchuna chai zao, majani chai asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wapate mazao. Hata maneno ya Eastern pale wauzaji wa majani chai wa huko lazima waambatane na zetu ya West Rift. Kama kuna wamesema wataongeza hata this year, wataongeza wao watakula 30, sisi tutakula 26, na tunatoa ya kwamba KGD ni moja tu. Lazima hiyo iangaliwe sana. Hata the president, you must intervene to this thing.
Naam, bila shaka kauli za wananchi ambao pia wanazungumzia masuala jinsi wanavyofahamu wao matarajio yao ya uchumi wakilinganisha mwaka uliopita na hivi sasa, wengi wakizungumzia changamoto tu wanazoshuhudia. Roni, nafikiri umeona wengi na wengi wanatokea sehemu ambazo kilimo ni cha muhimu. Tueleze kilimo na uchumi vinahusiana vipi? Maanake nimesikia mara kwa mara kutoka kwa wengine, hata walioko katika sekta ya uwekezaji katika benki, ni kwamba mara nyingi uchumi wa taifa unaendeshwa na bei ya vyakula. Sijui kama nitakuwa nimesema kweli ama nimekosoa.
Asante sana. Kwanza niseme kilimo inachangia sehemu kubwa katika kipato cha taifa ama the GDP. Inachangia asilimia 26 mpaka 30. Hapo awali sekta ya services ndio ilikuwa hadi wa leo sekta ya services ndio inachangia sehemu kubwa. Hawa ni watu wanaofanya kwa mahoteli, that is a tourism sector, usafiri halikadhalika.
Usafiri,
But tukirudi kwa kilimo, kilimo kinachangia asilimia 25 hapo kwa sasa. Kilimo kinapitia changamoto kadha wa kadha. Tukianzia kwanza na hali ya kwamba mapato yetu ya kilimo ni ile ya kwamba hatuwezi kupata bei nzuri katika soko za kigeni. Manake the value addition ni kidogo sana. Tuna export chai, kahawa ambayo haijaongezwa value, haijaongezwa dhamani kufikia kwamba tunaweza pata bei mzuri kwa chai yetu na kahawa yetu. Kwa hivyo tukilinganisha pia na hali ya kwamba hali ya anga mwaka uliopita haujakuwa ule wa kusaidia kuongeza mapato yetu ya kilimo maradufu, imekuwa changamoto kubwa pia. Tukiangalia pia itikadi za Kenya National Bureau of Statistics tunaona kwamba kuna ule upungufu unaingia katika sekta ya kilimo, lakini serikali ina uwezo wa kusaidia au kuchangia kupunguza hizi upungufu. Tukiangazia kwanza irrigation.
Serikali imeweka bajeti katika ujenzi wa mabawa, lakini zimechukua muda kwa sababu ya shida za contracting, makesi kotini, na imefanya kwamba ukuaji wa sekta ya kilimo kupitia irrigation rather than rain-fed agriculture imekuwa kwa muda kwa kasi wa polepole zaidi. Kwa hivyo serikali ikiweza kutatua matatizo ya contracting kwa kasi zaidi, tuweze kupata maji bila kutegemea mvua kila wakati, hiyo inaweza changia pakubwa kuimarisha tena sekta ya kilimo. Zaidi ya hayo, serikali ikiweza kuwekeza katika viwanda vya value addition, itachangia pakubwa zaidi kwa wananchi kupata kipato kubwa zaidi katika soko za kigeni. Manake tukiweza kuongeza value addition kwa chai na kahawa na hata bidhaa zingine, unaweza pata kwamba kipato chetu kiweza ongezeka mara 10 ya vile tuwapata sasa hivi. Hii itasaidia kupunguza our current account deficit. Manake vile bidhaa tunaagiza kutoka nje ni zaidi maradufu kuliko vile tunauza nje. Kwa hivyo sasa unapata every time our current account balance iko on a deficit.
Okay.
Hii ndio sababu ya kwamba unaona ukiangalia mwaka ya 2023 sarafu yetu ilikuwa inapoteza dhamana karibu kila mwezi. Kuna wakati kwamba kama ilikuwa US dollar ilikuwa inabadilishwa kwa shilingi na 160.
Naam.
Lakini kwa uzuri kwa sababu ya uongozi wa Benki Kuu ya Kenya wameweza kudhibiti sarafu yetu na imekuwa thabiti kwa miezi yapata sasa 24 kuendelea.
Kudhibiti stable kwa Naam, bila shaka. Kwa kifupi Tayo, nije kwako kwa sababu kuna sekta nyingine ambayo ni muhimu sana katika kuchangia uchumi ambayo ni ajira. Kwa bahati mbaya inatokea kwamba asilimia kubwa zaidi ya wananchi wa Kenya wanapoteza ajira kuliko wale wanaopata ajira.
Ajira imepungua kwa sababu ya teknolojia. Mambo mengi yalikuwa yanafanywa na mkono, sasa inafanywa na kompyuta. Sasa kusaidia hiyo sekta iweze kuwa nzuri, ndio unaona kuna msukumo fulani wa kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata nafasi ya kuenda katika vyuo vikuu ili kujifundisha zaidi na kupata masomo zaidi ili waweze kuwa na ile tajriba ambayo inahitajika katika soko la kazi. Lakini vile vile ikiwa tutaweza kutafuta ajira nyingi za watoto wetu kufanya kazi, inabidi tufungue macho, tuangalie katika mitandao, sababu kuna kazi ambazo zinapatikana katika mitandao. La pili, kuna kazi ambazo ziko katika nchi za nje. Kuna nchi ambazo hazina watu wengi ambao wamesoma kama vile Kenya. Kwa hivyo unapata watu wengine, kama jana nilikuwa naona, sijui kama ni kwa Citizen, wanaonyesha kwamba kuna watu wanaenda Ujerumani, wengine wanaenda ng'ambo. Kuna hizi program nyingi za serikali, lakini nyingi si kazi ambazo watu wamesomea. Lakini unaona kwamba Kenya inapendwa kwamba watu wanachukuliwa kutoka Kenya kwenda kufanya kazi huko. Kwa hivyo ni changamoto ambayo itaendelea kuwa zaidi, kwa sababu ukiangalia yale masomo watu wanasema wana study mambo ya future. In future weekend zitakuwa ndefu kushinda weekdays. Lakini kitendawili hapo ni kwamba productivity pia itaongezeka. Ya kwamba tukitumia vitarakilishi na hiyo mambo ya AI, productivity itakuwa kubwa. Sasa pesa zitakuwa nyingi. Kwa hivyo sasa swali ni Chomba, sijui utakuwa unafanya nini? Weekend itakuwa siku 5 na siku 2 za kufanya kazi na pesa bado unapata. Kwa hivyo hiyo ndio challenge ambayo lazima watu wafikirie.
Asante. Haya, tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutakaporejea tutapata kauli kutoka kwake Evans Ng'ang'a na vile vile Bwana Chomba, alafu tupate kipindi chetu cha Lala Salama, manake muda pia nao na yomo. Usiondoke hapo ulipo, tarejea ni kuarifu baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele hapo saa 7 mchana.